Kwa hiyo unakuta kabla ya kupeleka kwa mteja lazima ufanye bench test kuhakikisha kwamba kila kifaa kinafanya kazi vizuri, valve inafanya vizuri, counter inahesabu vizuri, music ina play. Kwa kisha
Jorge Altahona, el de la música brava.
so sababu kuna wateja wetu wengine wanapenda kusikia mziki, kwa mnaweka na inakuwa kama jukebox hivi. Yeah. Wakati huo maji yana flow, yana count. Yeah. Kwa ndo hii ni bench test yetu. Kwa hiyo unajiandaa kwenda kumpelekea mteja, mnaandaa peleka. Kwa ikimaliza huduma itafunga. Maji Pesa ni project ambayo tuli tailor mostly kwa ajili ya kusaidia distribution ya maji na accountability kwenye sekta ya maji, ile uwajibikaji. So hii mashine inasaidia watu kuuza maji, mashine inauza maji na kukusanya pesa, inaweka taarifa za makusanyo ya pesa na inauza maji kwa uaminifu. Sababu kuna watu wanatokea wanatumia miundombinu ya maji vibaya. Mtu anakuja kisimani kuchota maji, anatumia ndoo nzima kusuuza ndoo zake zote. Saa nyingine inakuwa ni inapoteza kwa sababu every drop ina count ya maji yanayopotea, kwa sababu maji yale yametumia umeme kufika mpaka pale. Kwa hiyo hizi mashine zimesaidia ku make sure kwamba kila tone la maji linahesabika. Kwa hiyo imesaidia kuongeza discipline kwenye matumizi ya maji. Kwa hiyo ni moja ya mradi ambayo tumeifanya na imekuwa ya mafanikio sana kwetu, na tumeweza kuuza mashine nyingi na nashukuru ni mradi wa mafanikio na umetuinua. Kwa COSTECH kuwepo nasi kwenye ile grant waliotupatia milioni 40 ilitusaidia sana. Mwanzoni tulikuwa tunatengeneza hizi box kwa takriban 130,000 kutoka kwa mtu ambaye alikuwa anatutengenezea. Kwa sasa hivi kwa sisi wenyewe sasa hivi kwa sababu imetutengenezea capacity hapa ndani, uwezo wa kuweza kuzalisha hapa ndani, tunatengeneza kwa kiwango cha juu kabisa 45,000. Unaweza ukaangalia tofauti hapo, 130,000 kwa 45,000. Tunakuwa tumesave karibia 95,000 nadhani. Kwa 95,000 ni kubwa kwenye biashara. Unaona? Kwa sababu hiyo ilikuwa inaenda kutunyima kwenye ile margin yetu ya faida. Kwa hiyo tumeweza kusave. Kwa niseme kwa sehemu kubwa COSTECH kwenye hilo imetusaidia na imetuongezea uwezo kwenye uzalishaji. Lakini sio uzalishaji kwenye hiyo sehemu moja tu ya upande wa hizi bidhaa. Tunaweza kuhudumia sasa hivi watu wengine. Kuna watu wanatoka SIDO. Sawa, hawana hizi mashine. Unaona? Kwa wanatoka SIDO wanakuja kwa sababu ukuta saa nyingine mashine mpaka aende mjini afu ni gharama. Kwa wanakuja hapa wanatumia, tunawachaji moderate kwa ajili ya kuweza ku maintain vifaa na tumeweza kuwahudumia na watu wengine. Kwa hiyo sio sisi tu tunafaidika, na kuna wengine wanatoka SIDO wanakuja kwa wanatumia.